Mhusika akiwa mzima, na ningeomba ili kuthibitisha kama hata hutaona ni shida, ufike hapa ili uweze kuonekana kwamba uko mzima. Pole sana, pole sana. Unajisikiaje?
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu,
Kuja kote huko.
lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na Jeshi la Polisi. Asanteni, mimi ni mzima na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona ukiwa hai. Karibu endelee kuchapa kazi na kuijenga nchi yako. Asante sana. Basi ni hilo ambalo nitaka nithibitishe, na kila mmoja amemuona ana afya njema. Amejiunga na familia. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema Watanzania watulie. Tutaendelea sisi kukamilisha ya kwetu.
Kwa hiyo mnamo saa 8 na kama dakika 30 40 tukapigiwa simu na Mo kwamba yuko salama na tukampata. Sasa kwa furaha na bila kuamini maneno kama yale, tukakimbia kwenda kumfuata sehemu za Gymkhana pale, na labda tufanye makosa kwamba tulienda bila kuchukua ulinzi wowote, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumempata salama na anaendelea vizuri.
Na pengine mlivyomkuta alikuwa yuko katika mazingira gani? Amefungwa, alikuwa na watu au alikuwa yukoje mazingira?
Alikuwa wakamwacha pale wakaondoka, lakini alikuwa hajafungwa na alikuwa yuko sawa sawa.
Na yeye anasemaje mazingira yalivyokuwa kuanzia kule mpaka leo anaachiwa?
Sasa hiyo mimi sitazungumza, nitawachia polisi ndio watazungumza, isipokuwa nataka kusema tu kwamba tunawashukuru Watanzania wote kwa kuanzia Mheshimiwa Rais alivyokuwa kumbuka na kuwatuma na vyombo vya usalama na vyombo vya usalama vile vile walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana na walikuwa wanatusaidia kwa kweli. Vile vile tunataka kuwashukuru Watanzania wote. Tunajua watu wa Tanzania wengi wamekuwa wanamwombea ili apatikane. Nashukuru Mungu amekubali ombi lao.
Hali yake ya afya ukimtazama?
Hali yake afya ni nzuri kabisa, wala hajaumizwa wala haumwi. Kwa hiyo na hilo vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia kijana.
Tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia Mohammed Dewji ambaye alikuwa ametekwa kuanzia tarehe ile 11 usiku mpaka usiku wa kuamkia leo amepatikana akiwa hai. Na sisi mara baada ya kupata taarifa hiyo niliwakusanya vijana kutoka kwenye command post ambayo tulikuwa tumeiweka pale Mburahati, kituo cha polisi, tukaanza ufuatiliaji wa kuthibitisha hili. Kwa hiyo nimefika eneo hili, nimeingia ndani, nimeongea naye, ni mzima wa afya, na anachoeleza kwamba tangu alivyotekwa alikuwa amefungwa macho ili asiweze kuona, lakini walihakikisha kila wakati amefungwa mikono na miguu kuhakikisha kwamba hapati fursa yoyote ya kufanya chochote. Lakini pia anasema walimsimamia sana katika swala la kula, walimtaka na kumuuliza anakula nini, kwa hiyo kila alichohitaji walimletea. Hata alipotaka kusita kula walimlazimisha ale. Kwa hiyo anasema kwamba katika hilo wamemtendea vizuri, lakini mwisho anasema sababu ya msingi iliyopelekea yeye kutekwa ni fedha. Walikuwa wanataka kudemand hela. Lakini pia anaeleza kwamba walikuwa na hofu ya kumpigia baba yake, kila akisema mpigieni baba, mimi niko huku siwezi.
Kwa
Kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau.